E bana, huyu wanamuita Appy TZ, mmoja kati ya mwanadada ambaye kwa hivi sasa anazidi kung'ara katika ngoma zake tofauti tofauti. Mbali na hivyo, mwanadada huyu ni kuweke tu wazi, anatoka na producer, yani mtayarishaji wa muziki hapa nchini Tanzania, jina lake lipo kwenye bracket. E bana, mwanadada huyu kulingana na kwamba mambo haya yote yamekuwa akisimamiwa na producer yake, na ndio maana siku zote amezidi kuonekana kwamba anapita na melody ambazo ni international melodies, kwa sababu anasimamiwa kwa ile ranki ya hali ya juu. E bana, sio ile kishikaji tena, yani anasimamiwa katika ranki ya kimahusiano bana, usipite hapa, wenzako alishapita, pita hapa, na ndio maana mpaka kwa hivi sasa anagonga ngoma na Barest, kitu cha Arusha. Kama ushawahi kuisikia hiyo, basi mwanadada huyu huwa mara nyingi zaidi anatumia mfumo wake wa kuvuka barabara kwa ajili ya kupromoti ngoma zake. E bana, mimi nafikiri kwamba ni mfumo mzuri kwa tasnia yetu ya Bongo Flava, lakini pia ni mfumo mzuri kwa tasnia ya watu ambao wanakuja. Aidha, ni uzuri zaidi pale unapopata riziki kupitia kazi unayofanya. Basi Appy kupitia siku ambayo basi ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya kikao huko Dodoma, basi Appy alipata wasaa na wakati mzuri zaidi basi wa kufanya angalau show mbele ya wasanii wenzake. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, watu walikuwa wanakula burudani na Appy mbele zake. Basi mimi nafikiri kwamba kwa muda huu mimi niishie hapa. Wewe ni kuandalie tena kitu kingine kwa ajili ya chaneli yetu hii. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.